Hiyo mamlaka aliturudishia Yesu, kwa sababu aliposhuka kuzimu, kazi nzuri aliyoifanya Yesu ni kumwamuru shetani kumnyang'anya funguo za mauti, za uzima na mauti. Amen.
Amen.
Akamnyang'anya, alipomnyang'anya akaturudishia sisi. Kwa hiyo baada ya Yesu kufufuka hatufi tena. Sema sifi tena.
Sifi tena.
Na hii concept ishike kwenye point zile tatu za mwisho leo. Yaani Mungu amenipa kitu kizuri sana. Nikagundua kwamba shetani atanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana wakati mwingine alikuwa anatumia kutokuelewa, kutokujua kweli. Hatufi tena. Yaani mimi sifi tena. Amen. Wewe unakufa? Haufi tena. Utaona sababu ziko vizuri hapo zimeeleza. Kwa hiyo maombi ni kitendo cha kumpa nafasi Mungu, kumpa kibali, kumpa ruhusa aingilie kati mambo yanayoendelea. Na kamwe, hii ni sheria ya roho. Sheria ya roho ni kanuni ya roho, yaani principle ya kiroho kwamba Mungu haruhusiwi kuishi duniani akiwa roho. Yaani ili aishi duniani lazima avae mwili. Ndio tumuone. Ndio maana Yesu hakuweza kutua kutoka mbinguni akatua tu Yesu pa tunamwona Yesu nimeshuka. Hamna, ilikuwa lazima aingie kwenye tumbo, avae mwili, azaliwe, akue kama sisi tunavyokuwa. Baba yake na baba yake ni seremala na nini. Umeona? Ili apate license. License nini? Yaani apate leseni ya kuaccess, leseni ya kupata nguvu ya kutenda kazi hapa duniani. Ndio maana unapomwomba baba yake anasema, Baba uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe sasa hapa duniani kama yanavyotimia huko mbinguni, akiwa kwenye mwili, kwa sababu Mungu alimweka mwenye mwili atawale hapa duniani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa huwezi kutawala kama uombi masaa mengi. Na nikasema maombi ya masaa, maombi yale ya saa 10 Ijumaa, yale maombi hayawezi akaleta matokeo kwenye maisha yako. Maombi yale ya saa 10:30 mpaka saa 12, yale ni maombi ya kuja kujionyesha kwa mchungaji kwamba mchungaji, bado niko hai, Yesu anatembea na mimi. Na kujionyesha kwa wenzako kwamba na mimi nipo. Amen. Haleluya.
Amen.
Lakini maombi haya masaa mengi inatakiwa iwe ni tabia yako. Tabia yako ukiwa nyumbani, tabia yako ukiwa unasafiri, tabia yako ukiwa kazini, tabia yako ukiwa kwenye biashara, lazima uwe na muda wa kuomba Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa sababu hizo 10, ya kwanza nilisema unapoomba masaa mengi ni kitendo cha kuonesha imani kwamba una imani na Mungu na huamini kabisa kufanikiwa nje ya Mungu. Hiyo ndio sababu ya kwanza nilisema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili nilisema kwamba maombi yanakufanya uwe ni mtu mwenye mamlaka. Mamlaka. Kuna kitu fulani theolojia tunakiita spiritual magnetic aura. Yaani unakuwa na mvuto wa kimungu. Na unakuwa na kamamlaka fulani ka kimungu. Ukisema sentensi unaweza kaa ni mdogo, yani mdogo. Uko katikati ya wazee, unasema sentensi wanasema alichokisema kijana huyu, yani tukitekeleze kama kilivyo. Ndio maana unajua kina Petro, wanafunzi wale wengine walikuwa na miaka 50, wengine 60, wengine 70. Yesu ana miaka 29, 30. Petro anasema, Baba Yesu, tumeacha wengine, tumeacha wake, tumeacha mashamba, tumeacha ndugu zetu. Wewe mwenyewe unajua hata mama mkwe wangu alikuwa anaumwa. Si unajua eh? Yaani Yesu Yesu anaongea, yani Petro anaongea na Yesu. Yesu kijana. Amen.
Amen.
Kijana anamwambia Petro, tulia. Najua mna maswali maswali. Tulia. Aliyeamua kuacha ndugu, aliyeamua kuacha mashamba, sio ameacha nini kwa ajili ya kunifuata mimi Yesu. Nimesema mara 100 hapa hapa duniani na kisha ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akasema hata Petro wale wanajeshi wa Kirumi walipoenda kumshika na kuanza kutaka kumuua, Petro alipopambana akamkata sikio askari mmoja. Sio kwamba alikosea, hakukosea kabisa, kwa sababu alikuwa anasubiria. Amen. Alikuwa anasubiria. Yesu alikuwa ametoa ahadi za hali ya juu sana. Sasa akaona anazidi tena kupigwa mitama, Yesu anaanguka. How comes? Na mtu mwingine akasema hiyo ndio sababu ambayo hata Yuda aliamua kumuuza Yesu. Unajua kuna saa nyingine Yesu akaonekana kama msanii hivi wa Kiyahudi, yaani mtu mjanja mjanja hivi wa Kiyahudi, kwamba huyu jamaa ametuambia ni mwana wa Mungu, anafanya miujiza kweli, lakini kuna saa nyingine analia. Yesu analia kweli. Kwenye kitabu cha Waebrania anasema alikuwa anamlilia Mungu, si ndio? Analia. Yuda akaona hamna, jamaa anatutania huyu. Amen.
Amina.
Huyu jamaa anaweza kawa ni Myahudi mjanja mjanja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alikuwa na mamlaka. Ile mamlaka aliitoa wapi? Kwa sababu alikuwa na masaa mengi ya kuomba. Yaani alikuwa anamaliza huduma, anaenda mlimani, anaenda kuomba. Ndio maana alipokuwa anawarudia wanafunzi wake anakuta wamelala, anasema jamani, hamjaomba hata saa moja. Nani? Ombeni msije mkaingia majaribuni. Watu wengine wanasema saa moja ni kiwango cha kukusaidia usiingie majaribuni. Yaani maombi ya saa moja ni kiwango cha kusaidia usiingie majaribuni. Yaani tukiingia majaribuni ushinde. Sasa kama nataka mambo makubwa zaidi nitakuwa uongeze saa nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sababu ya tatu ya kuomba nikasema maombi ya masaa mengi yanakufanya uwe ni mtu mwenye upako. Nikatahadharisha upako sio wa jamaa matapeli ambao wanatuuzia maji ya upako, wanatuuzia mafuta ya upako, sijui na nini ya kule Moshi, watu wengine wakakanyaga kanyaga wakafa. Wakafa. Sio upako huo. Ndio maana hata kipindi cha corona hiki jamaa wametafuta andaki wamejificha chini. Wewe umesikia nani anauza mafuta ya upako watu wanywe, wajipake wapone corona? Nani? Hamna. Wametafuta andaki hivyo wanapanga waibukeje tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Upako niliyousema hapo, upako definition, yani maana ya upako ni uwezesho wa kimungu wa kufanya mambo ambayo sio ya kawaida, hayawezekani kwa akili za kibinadamu. Kwa hiyo unapokaa muda mwingi kwenye maombi, unapata uwezesho wa kimungu wa kufanya vile vitu ambavyo haviwezekani kwa akili za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakaanza kusema, Yesu si mtoto wa seremala huyu jamani? Si mtoto wa seremala?